Farao wenye ukoma wote 10 Bwana uliwaponya. Watumishi wako wanaifanya kazi yako, kila mwenye pumzi apige goti ya kushukuru. Peke yangu Bwana siwezi, bila msaada wako siwezi, mengi nimeyafanya siwezi, bila kukushirikisha. Peke yangu Bwana siwezi, bila msaada wako siwezi, mengi nimeyafanya siwezi, bila kukushirikisha. Peke yangu Bwana siwezi, bila msaada wako siwezi, mengi nimeyafanya siwezi, bila kukushirikisha.
Macho tumepewa kutazama uumbaji wa Mungu, masikio kusikia, kusikiliza kusikika, mdomo kuongea, sauti kusikika, mikono kusupply, kubeba hadi vikapu, miguu kutembea, kukimbia chap chapu. Hivyo tumepewa, kwa hiyo tumsifu Mungu. Asubuhi kunapokucha, tunajua tunakokwenda. Riziki ni mafungu, hatujui tutakachopata, lakini tunapambana, mwisho siku tunapata kitu, lakini tunapambana, mwisho siku tunakosa kitu. Kupata na kukosa, kubali matokeo. Mungu mtoa riziki amepanga matokeo. Leo apate fulani, kesho pate wewe. Yote mizunguko imetoka kwake yeye. Tufanye kazi sana tena kwa bidii, tuweke na umakini, tutulize na akili, tumwombe Mungu sana tena kwa kumtii, tutende yote mema tena kwa bidii. Makosa kweli yapo na pengine tunakosea, sisi binadamu tumeumbwa kukosea, lakini Mungu mwema anasamehe kila wakati. Unapoona kweli umefanya tu makosa, piga goti kweli na uyakiri hayo makosa, ungama zambi zako, tubu kwa wakati, nenda kwenye ibada kanisani kwa wakati, sikiliza mafundisho ya kuingia uyaelewe, wafundishe na wenzako mafundisho waelewe.
Peke yangu Bwana siwezi, bila msaada